Yaani wahasibu wote wanaanzaga vizuri. Wahasibu wote wanaanza vizuri kabisa. Wanaanza vizuri kabisa. Baadaye sasa ndio wanayakanyaga. Wanaharibu dawa. Mhasibu wa kikundi cha Yesu alikuwa ni mheshimiwa nani? Yuda Iskarioti. Yesu hakumchagua Petro kuwa mhasibu. Alichagua mtu ambaye ni mwaminifu, mtu mwaminifu. Mhasibu si mtu. Kwa hiyo kati ya watu ambao alikuwa anakasifa alikuwa ni Yuda Iskarioti. Sasa Yuda Iskarioti huyo na uhasibu wake yule alikuwa alizipenda zaidi pesa kupita wokovu. Mwisho wa siku akaamua kumpiga bei na Yesu mwenyewe. Dominika ya tatu ya kawaida katika mwaka A wa kanisa. Dominika ya tatu ya mwaka wa kanisa huitwa Dominika ya Neno la Mungu. Dominika ya Neno la Mungu ilitangazwa na Papa Francis mwaka 2019. Kanisa limetenga Dominika hii maalum ili kuweza kutafakari neno la Mungu, ili kuweza kutoa nafasi kwa kanisa kuliadhimisha neno la Mungu. Na kimsingi neno la Mungu, Biblia nzima inaongea juu ya kitu kimoja tu. Muhtasari wa Biblia ni kutubu na kumrudia Mungu. Biblia itaongea, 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 mwishoni kwamba tubuni. Msisitizo. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 4 aya 12 hadi 23. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya alikotoka Nazareti. Akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili timie neno lililonenwa na nabii Isaya likisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ya Yordani, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Roho mfariji mwema. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya tatu ya kawaida katika mwaka A wa kanisa. Dominika ya tatu ya mwaka wa kanisa huitwa Dominika ya Neno la Mungu. Dominika ya Neno la Mungu Ilitangazwa na Papa Francis mwaka 2019. Kanisa limetenga Dominika hii maalum ili kuweza kutafakari neno la Mungu, ili kuweza kutoa nafasi kwa kanisa kuliadhimisha neno la Mungu. Na kimsingi neno la Mungu, Biblia nzima inaongea juu ya kitu kimoja tu. Muhtasari wa Biblia ni kutubu na kumrudia Mungu. Biblia itaongea, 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 mwishoni kwamba tubuni. Msisitizo mkuu wa Biblia ni kutubu. Msisitizo mkuu wa Yesu Kristo ambaye ndiyo neno mwenyewe ni kutubu. Pendwa katika Kristo, masomo yote matatu yanaonesha Mungu akileta nuru na wokovu kwa watu waliokuwa gizani bila matumaini. Wokovu huu unatuita kuacha migawanyiko, ubinafsi, kuishi katika umoja unaojengwa juu ya Yesu Kristo, kuitikia wito wa Yesu Kristo. Tunaitwa kutubu na kumfuata Yesu, kushiriki kutangaza ufalme wa Mungu kwa matendo na maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaitwa kutangaza ufalme wa Mungu kwa matendo. Tunaitwa kuiishi imani yetu kwa matendo. Tunaitwa kuiliishi neno la Mungu kwa matendo. Na tendo kuu ni kutubu. Mpendwa, ukiangalia katika somo la kwanza natoka kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4. Somo hili linaonyesha watu waliokuwa gizani, wamejawa na mateso, hofu na kukata tamaa. Mungu mwenyewe anaingilia kati, analeta nuru, furaha na ukombozi. Hii ina maana kwamba Mungu amegeuza giza kuwa nuru. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameleta nuru kwa wale waliokuwa wamekaa gizani. Ameleta furaha kwa wale waliokuwa wanateseka. Mpendwa katika Kristo, wale wanaodhulumiwa wanaonja wokovu wa Mungu anayevunja nira ya ukandamizaji. Unajua, unapoangalia kwa undani somo la kwanza unaona ni kama kuna watu walikuwa wanateseka, kuna watu wanaonelewa, kuna watu wanaonekana kama wenyewe hawastahili hivi. Basi Mungu amekuja kwa ajili yao. Nitasoma kidogo. Zabulon na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Zabulon na Naftali walikuwa wanadharauliwa, walikuwa wanaonekana kwamba hawana lolote, wanateswa, lakini mwisho Mungu akawainua. Ndugu yangu katika Kristo, inawezekana pia wewe leo hii unadharauliwa, leo unateseka, watu wanakuona kwamba wewe si lolote si chochote, una nini wewe kwa mfano, lakini hawaijui kesho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu hawajui kesho yako, watakusema sana, huyu maskini hana hela. Hawajui kesho yako. Na uzuri aliyokushikia kesho yako ni Mungu mwenyewe. Kesho yako haijashikwa na jirani, haijashikwa na maadui zako. Kesho yako imeshikwa na Mungu mwenyewe. Pendwa katika Kristo, mtu usimdharau, usimdharau mtu yeyote, kwa kuwa haujui kesho atakuja kuwa nani. La msingi ni kuwa watu wa haki kwa watu wote, kuwaheshimu watu wote, kuwajali watu wote, kuwa wakarimu kwa watu wote. Tuepuke kunyanyasa watoto, tuepuke kuwatenga watu maskini, tuepuke kuwasema sema watu vibaya. Inawezekana huyo unayemsema sema vibaya leo hii, kesho akaja kuwa bosi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakwambia, fungua macho katika jumuiya yetu.
Fungua macho, utaona mtu aliyekuwa anadharauliwa, mtu aliyekuwa anaonekana kama yeye hafai, aonekana kama yeye kichaa kichaa, ndiyo huyo anakuja kuwa mtu mkubwa katika jamii. Huo ndio ujumbe katika somo la kwanza. Yesu anataka sisi sote tusikate tamaa katika magumu, kwa kuwa Mungu anatuletea tumaini jipya. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Kwa hiyo wewe ambao wanakudharau, amekudharau mwanadamu mwenye kufa, lakini Mungu hajakudharau. Mungu amekuheshimisha. Umeelewa mpendwa? Watu wanaweza wakakudharau, lakini kesho wanageuka kuwa kaburi. Lakini Mungu mwenyewe hajakudharau. Mungu hajakudharau. Mungu hajakukataa. Lakini kuu zaidi, Mungu anataka ulifuate neno lake. Neno la Mungu linasemaje? Linasema tubuni na kuiamini nini? Injili. Basi mpendwa, katika somo la Injili, Injili yetu inatoka kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya ya 12 hadi 23. Somo la Injili linaonyesha utimilifu wa ahadi hiyo, ahadi ya wokovu. Yesu aliye nuru anaanza utume wake wa hadharani. Anawaita watu, anawaalika watu kutubu. Anasema tubuni na kuiamini Injili. Unajua, tukirudi nyuma kidogo, mtangulizi wa Yesu Kristo ni nani apendwa? Ni Yohane Mbatizaji, si ndio? Huyu Yohane Mbatizaji huyu alipoanza kuhubiri, alihubiri ubatizo wa nini? Wa toba. Watu wakaenda, sisi je tunaokaa uchumba tufanye nini? Fungeni ndoa. Sisi je ambao tumezoea kuiba viazi watu, acheni kuiba viazi. Sisi mapadri tufanye nini? Salisheni kwa moyo. Nyinyi mapolisi mfanye nini? Ridhikeni na mshahara wenu. Nyinyi mpiga kinanda afanye nini? Piga kinanda vizuri. Si wanakwaya tufanye nini? Kwa hiyo unaona Yohane Mbatizaji akatoa maelekezo kwa kila mmoja. Lakini kiini cha maelezo ya Yohane Mbatizaji ni kutubu. Ndio mwanzo wa Yohane Mbatizaji. Na Yesu pia amekuja kuendelezea pale pale. Anaanza kazi yake leo hadharani, anasema ili unifuate mimi lazima utubu. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu katika Kristo, Yesu anaanza utume wake Galilaya akihubiri na kuponya. Anachagua wanafunzi. Na Yesu alipochagua wanafunzi wake, unajua kuna fumbo kubwa sana katika kuchagua wanafunzi wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alichagua wanafunzi wangapi? 12. Na alichagua si kwa kuwafanyia interview, alichagua, wazungu wanasema randomly. Lakini miongoni mwa wale waliochaguliwa kulikuwa kuna wasomi wa hali ya juu sana, na kulikuwa kuna watu waliokuwa na sifa nzuri. Na wale waliokuwa na sifa nzuri katika jamii wakabweteka, wakapata majivuno, wakaanguka. Kwa mfano, kuna wengine unaona walikuwa ni watoza ushuru. Walikuwa ni watoza ushuru wengine. Wakina Mathayo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Kwa mtoza ushuru. Na kipindi kile watoza ushuru walikuwa ni watu wenye dhambi. Walikuwa ni watu waizi, wezi. Kwa siku hizi siwezi kusema ni kampuni gani, lakini basi walikuwa ni wezi kipindi kile. Kuna wengine walikuwa wavuvi wa samaki. Lakini kuna mmoja hapa kati ya hao lazima alikuwa ni mtu wa pekee. Kristo. Hivi kwenye kikundi chenu mtu unayemweka kuwa mhasibu, unamweka mtu wa ovyo ovyo jamani? Mhasibu. Wahasibu safi. Wahasibu safi.
Yaani wahasibu wote wanaanzaga vizuri. Wahasibu wote wanaanza vizuri kabisa. Wanaanza vizuri kabisa. Baadaye sasa ndio wanayakanyaga. Baadaye wanayachimba. Wanaharibu dawa. Mhasibu wa kikundi cha Yesu alikuwa ni mheshimiwa nani? Yuda Iskarioti. Yesu hakumchagua Petro kuwa mhasibu. Alichagua mtu ambaye ni mwaminifu, mtu mwaminifu. Mhasibu si mtu. Kwa hiyo kati ya watu ambao alikuwa anakasifasi alikuwa ni Yuda Iskarioti. Sasa Yuda Iskarioti huyo na uhasibu wake yule alikuwa alizipenda zaidi pesa kupita wokovu. Mwisho wa siku akaamua kumpiga bei na Yesu mwenyewe. Piga bei na mtu na Yesu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini miongoni mwa wale mitume kuna mtume mwingine ametukanwa na Yesu. Amesemwa vibaya na Yesu. Amekemewa. Amekemewa kweli kweli. Hivi niambie, kuna mtume ambaye kukemewa kupita Petro? Toka shetani we, rudi nyuma. Petro ameambiwa mpaka shetani. Kuna mmoja ambaye kutukana kama Petro. Lakini Petro alikuwa na mapungufu. Watu wakamdharau wakasema, ona huyu si lolote si chochote. Ndiye akaja kuwa kiongozi wa nini wapendwa? Kanisa. Yule ambaye alikuwa ameonekana kwamba yeye ndiye mwaminifu, ameshika hela, akaishia kumpiga bei na Yesu mwenyewe. Na mwisho wake anaujua mwenyewe. Yule aliyomdharau kwamba anakosea kosea, anachemka chemka, ndiyo baadaye akaja kuwa kiongozi wa kanisa. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie tofauti ya hawa watu wawili hawa. Hawa watu wawili. Petro pia amefanya makosa mengi. Petro alikosea sana. Petro alikosea sana. Na Yuda pia alikosea sana. Ila sasa tofauti ni kwamba Yuda hakuwa tayari kuliishi neno la Mungu. Yuda hakupenda kutubu, hakupenda kutubu. Ni sawa alimuuza Yesu. Alimuuza baadaye ya kwenda kupiga magoti, Yesu mwana wa Daudi, nisamee mimi nimekuuza Yesu, nisamee Yesu. Alifanya hivyo. Baada ya hapo, baada ya kumuuza Yesu, akaamua kuto kuliishi neno la Mungu. Alitoka hapo akaenda kurudisha zile hela zile. Chukueni hela zenu 30, chukueni vipande vya pesa hivyo. Anaenda kufanya toba kwa nani? Kwa majizi menzie. Baadaye afanya toba kwa nani? Kwa Yesu. Unaona? Yuda alishindwa kuliishi neno la Mungu. Kwa namna moja au nyingine inawezekana pia Yuda ukawa ni wewe au mimi. Wewe umemkosea Yesu. Unaenda kuungama dhambi sijui kwa nani sijui. Yaani mimi mkosefu sana mimi jamani wanakwaya mimi. Mimi mkosefu. Wewe unaasimulia mambo yako wewe wakina nani hao kwa mfano? Umetenda dhambi. Kapatana na uliyemkosea, baada ya hapo nenda kaungame kwa Yesu Kristo mwenyewe. Unaenda kuungama huko, unaenda kutubu dhambi kwa watu ambao sio wenyewe. Na hiyo ndio kosa la Yuda Iskarioti. Alienda kufanya toba kwa mafisadi wale. Chukueni hela zenu 30, kumbe yule hana hatia. Anamuona Yesu anakufa pale. Alipaswa kwenda kumfuata Yesu. Shida ya Yuda Iskarioti, alishindwa kuliishi neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba tubuni na kuiamini Injili. Hakuliishi neno la Mungu. Tumemwona Yuda, si ndio jamani? Tumuone Petro ambaye aliishi neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Tubuni na kuiamini nini wapendwa? Injili. Petro pamoja na makosa yake na kuchemka chemka mara kadhaa, Petro bwana alimkana Yesu. Alimkana Yesu mara ngapi? Petro, mbona naona unaongea kwa adabu adabu kama Yesu. We. Thubutu Yesu. Kwani anakaa wapi? Mimi simfahamu. Akaenda kuota moto. Huyu hapa huyu.
Ana mwenendo kama wa Kiyesu Yesu hivi. Mimi simjui huyo. Simjui mimi. Msiniunganishe mimi kwenye kesi, simjui. Akamkana tena na tena na tena. Jogoo akawika. Kokoriko. Akakumbuka kwamba niliambiwa kwamba nitakukana mara tatu. Baada ya hapo Petro akakumbuka ninapaswa kuliishi neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba tubuni na kuiamini Injili. Basi Petro akaamua kwenda kutubu kwa Yesu Kristo mwenyewe. Akafika akasema, Yesu nisamehe. Nisamehe Yesu. Nisamehe Yesu. Akaenda kutubu kwa Yesu Kristo. Na Yesu akamsamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mmeelewa tofauti? Yuda alienda kutubu. Alitubu pia, lakini alitubu siko. Alitubu siko. Alitubu sio kwenyewe. Yuda alienda kutubu kwa machawa. Lakini Petro alienda kutubu kwa Yesu. Wewe uko wapi mpendwa? Wewe upo miongoni mwa kina Yuda Iskarioti ambao waenda kutubu kwenye vikundi, ambao waenda kutubu kwa waovu wenzao, au upo upande wa Petro ambaye analiishi neno la Mungu linasema kwamba tubuni na kuiamini Injili? Ningeushauri mpendwa katika Kristo, uliishi neno la Mungu kama Petro. Endapo naanguka dhambini, hata kama taanguka mara moja, hata mara mbili, usichoke kwenda kutubu mbele za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sisi kanisa letu limetupatia namna nzuri ya kutubu. Namna nzuri ya kutubu kwetu ni kupokea sakramenti ya nini wapendwa? Ya kitubio. Ili upokee sakramenti ya kitubio, unapaswa unapokwenda kuungama pale, kaungame vizuri. Ungama kinaganaga. Usimpambie padri dhambi. Pale unaungama mbele ya Yesu. Pale pale ni shahidi tu. Hadi najua mimi wamenichukua, wameenda mimi kuninywesha pombe. Mimi nikasema mimi wakaninywesha nikalewa, wakanirudisha nyumbani. Sema mimi nimelewa. Nimelewa mapombe kweli kweli. Mungu nisamee mimi mkosefu. Ili uliishi neno la Mungu unapaswa kutubu vizuri bila kujihurumia. Bila kujihurumia. Hilo ndio somo la Injili. Katika somo la pili ni waraka kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10, sura ya kwanza aya ya 10 hadi 13 na aya ya 17. Waraka kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 10 hadi 13 na aya ya 17. Inaonyesha kinachotokea baada ya kuipokea nuru. Baada ya kupokea nuru. Nuru ni nini? Ni Yesu Kristo. Nuru ni nini? Ni mwanga. Nuru ni nini? Ni maisha mapya. Nuru ni nini? Ni wokovu. Waamini wanaitwa kuishi kama watu waliokombolewa. Tunaitwa kuishi kama watu waliobatizwa. Unajua hapa Mtume Paulo anajaribu kufafanua, kulikuwa ni kama kuna kamgogoro fulani kwa Wakorinto kule. Kuna baadhi yao walikuwa wanatoa maoni, kila mmoja alitaka maoni yake yasikilike. Kila mmoja anataka maoni yake, anataka maoni yake, mawazo yake yafanyiwe kazi. Sasa tutaweza wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ina waumini 500. Kila mmoja amekuja na wazo lake, mawazo 500. Tutaweza wapendwa? Hapana, inabidi kiongozi achague wazo, mawazo machache ambayo yeye anaona yanaweza kufanyia kazi. Walianza kubishana pale. Mimi hawanisikilizi, mimi hawanisikilizi. Tena wengine wakaanza kugombana kwamba mimi ni wa Petro, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa fulani wa fulani wa fulani. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni wamoja. Mimi niko utume wa kwaya. Mimi niko utoto mtakatifu. Mimi ni mwanalegio, mimi ni mwana Fatima. Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni tunaunda mwili wa Kristo. Sisi wote ni wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mwanakwaya, kwaya yako inakuunganisha na Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mtoto mtakatifu, utoto wako unakuunganisha na Yesu Kristo. Hata kama wewe ni padri, upadri wako unakuunganisha. Kwa hiyo sisi wote ni wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi pale hapa bwana yangu hapa cha Mwansekwa, mimi namkubali mwenyekiti. Yaani mimi mwenyekiti akisema hapa akishaanza kuongea tu yani roho imesuzika. Lakini yule mwingine yule yani roho inapata ukikisi humu ndani. Unakosea. Mwenyekiti ni wa Yesu. Mwenyekiti msaidizi ni wa nani? Ni wa Yesu. Katibu ni wa Yesu. Wote hao ni wanafanya kazi moja. Ila kuna utofauti wa karama. Kuna utofauti wa nini? Wa karama. Huyu ana karama ya kuimba, huyu ana karama ya kuongoza, huyu ana karama ya kushauri, huyu ana karama ya kujenga. Lakini sisi wote tunafanya kazi moja, sisi wote ni wa Yesu. Kumbe ujumbe tunafundishwa tuepuke migawanyiko katika kanisa bila sababu za msingi. Tuepuke migawanyiko katika kanisa bila sababu za msingi. Tuwe wanyenyekevu, using'ang'anie sana wazo lako lifanyiwe kazi. Toa wazo. Ukishatoa wazo, uongozi ukitaka utafanyia kazi, usipotaka utafanyia siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kumbe kwa pamoja masomo yote matatu yanatufundisha kwamba Mungu wetu analeta wokovu. Hiyo somo la kwanza, Mungu wetu analeta wokovu. Na wokovu huo wa Mungu Mwenyezi umekaa katika umoja. Wokovu tunaupata kupitia umoja. Somo la pili. Na hiyo yote inahitaji toba. Mungu wetu ameleta wokovu. Somo la kwanza. Ili tupokee huo wokovu, lazima tuwe kitu hiki kimoja. Lakini ili tudumishe umoja, lazima tutubu, tujirekebishe, tumsifu Yesu Kristo. Niliwahi kusalisha kwenye parokia fulani, wanakwaya wengi wanaimba, twende wote ima, twende wote ima, twende wote kwa Bwana, twende kwa pamoja, twendeni ima ima. Huyu wimbo ni wa sadaka au nini? Wa kumunya, kwa nini? Kwa sadaka. Unaona wao hawaendi. Chakula cha umi, chakula cha wengine, si jamani? Kwa leo wewe mwenyewe uende kuminika. Sio kweli. Turekebishe maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kiwango chetu kimpata kina tabernakulo hapa. Hii tabernakulo bado haijazinduliwa. Kwa nini haijazinduliwa? Kwa nini kwa mfano? Imeshazinduliwa. Bado kuna ekaristi. Wametoa ekaristi. Wametoa, si ndio? Kwa nini wametoa? Kwa sababu maana sisi pia tuna nafasi ya kujitafakari. Huyu Yesu wa Ekaristi huyu ambaye anatuambia sisi ametuletea wokovu, tuwe kitu kimoja, tutubu. Tunatubu dhambi zetu kweli? Tunamuishi Yesu wa Ekaristi kimatendo? Neno lake tunaliishi? Tujitafakari hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika neno la Mungu, tuelewe kwamba Kristo ndiye nuru ya kweli, ndiye nuru ya ulimwengu, ndiye taa inayotuongoza. Yesu Kristo ndiyo neno lenyewe. Neno hilo linataka sisi tutubu dhambi zetu, tutubu kwa vitendo, tuwe kitu kimoja.
Tusafiri pamoja, tutafute uzima wa milele kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Dominika ya tatu ya kawaida katika mwaka A wa kanisa. Dominika ya tatu ya mwaka wa kanisa huitwa Dominika ya Neno la Mungu. Dominika ya Neno la Mungu ilitangazwa na Papa Francis mwaka 2019. Kanisa limetenga dominika hii maalum ili kuweza kutafakari neno la Mungu, ili kuweza kutoa nafasi kwa kanisa kuliadhimisha neno la Mungu. Na kimsingi neno la Mungu, Biblia nzima inaongea juu ya kitu kimoja tu. Muhtasari wa Biblia ni kutubu na kumrudia Mungu. Biblia itaongea, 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 mwishoni kwamba tubuni. Msisitizo.